Mashirika 54 ya nishati barani Ulaya yametekeleza masharti ya Rais Vladimir Putin ya kufungua akaunti maalum benki ili yaendelee kupokea gesi kutoka Urusi. Kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Russia na Ukraine tangu Februari 24, Umoja wa Ulaya AU ukishirikiana na Marekani uliweka vikwazo vya kiuchumi kwa Russia, ambayo wababe hao ni lazima kuyatimiza masharti ya Rais Putin ili wasiikose nishati hiyo muhimu kwao, baada ya Russia kuondolewa kwenye mfumo wa malipo wa kibenki wa SWIFT. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewatahadharisha viongozi wa Ujerumani na Ufaransa dhidi ya kupeleka msaada wa silaha nchini Ukraine, akisema hatua hiyo inaweza kuzidisha hali ya ukosefu wa utulivu katika nchi hiyo. Ikulu ya Urusi imesema Putin amewaambia Rais Emmanuel Macron na Kansela Olaf Scholz kuwa kuendelea kuipatia Ukraine silaha ni hatari, akionya juu ya hatari ya kuzidisha mzozo wa kibinadamu. Katika mazungumzo kwa njia ya simu na viongozi hao wawili, Putin amesema pia Urusi iko tayari kujadili juu ya njia za kuiwezesha tena Ukraine kusafirisha nafaka kutoka bandari ya Bahari Nyeusi. Urusi imesema iko tayari kusaidia kulitafutia ufumbuzi suala la usafirishaji wa ngano, ikiwa ni pamoja na usafirishaji wa nafaka za Ukraine katika masoko ya nje kutoka bandari ya Bahari Nyeusi. Urusi na Ukraine ni miongoni mwa wauzaji wakubwa wa ngano duniani, wakati Urusi pia ikiwa muuzaji muhimu wa mbolea katika soko la kimataifa. Ukraine inasifika kwa uuzaji wa mahindi na mafuta ya alizeti. Katika maisha ya Vladimir Putin, amefanyiwa majaribio ya kuuawa mara mbili tu. Jaribio la kwanza la kumwangamiza Putin lilikuwa mwaka 2008 na lingine la mwisho lilifanyika mwaka 2012, na majaribio yote yalifeli, hayakufanikiwa na wahusika walitiwa nguvuni. Hakika, kulingana na propaganda za Magharibi, wanadai ya kwamba miezi miwili iliyopita lilifanyika jaribio la kumuua Vladimir Putin, lakini lilishindikana. Hata taarifa hizi hazijathibitishwa ama kuwa approved na CIA ama Pentagon kwa ujumla wake. Kwa heri Zelensky, RIP Ukraine. Mataifa ya Ulaya na Marekani ni alama kamili za unafiki na ulaghai, na tena mataifa hayo yatazidi kuwaangamiza wote wanaowategemea. Mashirika zaidi ya 54 ya uagizaji gesi, 102 ya uagizaji mafuta na 85 ya makaa ya mawe yametimiza sharti la Rais Putin kufungua akaunti za sarafu ya Urusi ya rubo kwenye benki ya taifa la Russia ya Gazprombank. Ulaya na Marekani wamekwama kwa Russia na sasa ni wazi wanamtupa mkono mshirika wao Ukraine chini ya mwigizaji rais wa nchi hiyo Zelensky. Ni nchi mbili pekee zilizojikongoja mpaka siku ya mwisho ya kutofungua akaunti za rubo, Poland na Bulgaria, lakini mateso wanayopitia sasa wameamua kutuma maombi upya Moscow wakiomba wafikiriwe ili kupata nishati hiyo. Poland kwa upande wake umelazimika kwenda kununua gesi Ujerumani kwa bei mara tatu ya Russia, na bahati mbaya nishati wanayofanikiwa kuipata huko hata kwa robo ya mahitaji. Hii ni sawa na kujinyonga. Mataifa ya Ulaya yanajinyonga huku ikiwa bado yanahitaji uhai wao uendelee, alisema Profesa Alessandro Lanza wa Italy. Ndiyo, mgogoro mmoja umeleta migogoro ya Ulaya yote. Hii inaonyesha wazi kuna matatizo na watunga sera na watu wa maamuzi. Anasema kwake yeye vita hiyo ingeishia mezani, sio kwa kupeleka silaha tena nyingi zinaishia kwa adui. Naona pia watu hawa wamezidiwa akili na Putin na Lavrov peke yao. Urusi imesema inailaumu Ukraine kwa mkwamo wa mazungumzo ya amani kati ya nchi hizo mbili, ikisema haijulikani nini inachotaka Ukraine. Msemaji wa ikulu ya rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema uongozi wa Ukraine unatoa taarifa za mara kwa mara zinazokinzana na kwa hiyo hawajui nini wanachokitaka. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mapema amejaribu mara kadhaa kupanga mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kumaliza vita hivyo, lakini Urusi haionekani kuwa tayari kwa mazungumzo muhimu ya amani. Zelensky pia ameilaumu jamii ya kimataifa kwa kutoongeza juhudi za kumaliza vita.
Mazungumzo ya mwisho ya ana kwa ana ya amani yalikuwa Machi 29 na yaliendelea kwa muda kupitia mtandaoni, lakini pande zote sasa zinasema yamesitishwa. Hali ni mbaya sana huko Ukraine. Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal amesema kuwa uvamizi wa Urusi nchini mwake umeharibu zaidi ya kilomita 25,000 za barabara, mamia madaraja na viwanja vya ndege 12. Akizungumza na BBC, Shmyhal amesema kuwa zaidi ya taasisi 100 za elimu, zaidi ya vituo 500 vya matibabu na viwanda 200 pia vimeharibiwa. Takriban asilimia 35 ya uchumi kwa sasa haufanyi kazi, alisema. Zaidi ya kilomita za mraba 300,000 za ardhi zilikuwa zimechimbwa au kuchafuliwa na mabomu, aliongeza. Shmyhal alikadiria kuwa asilimia 30 hadi 50 ya pato la taifa la nchi imepotea na kisi ya bajeti ya kila mwezi ni dola bilioni 5 sawa na euro bilioni 3.9 kulingana na makadirio. Uharibifu wa moja kwa moja wa miundombinu na uchumi ni karibu dola bilioni 600. Shmyhal amesema kuwa serikali imetenga zaidi ya dola bilioni 50 kwa ujenzi wa mara moja, ambapo hiyo iliwezekana. Hatua inayofuata itakuwa kurejesha miundombinu mikubwa kama vile umeme na usambazaji wa maji na kujenga upya madaraja na barabara. Hatua ya tatu, alisema, itakuwa ujenzi mkubwa wa nchi hiyo. Wanasema hatutaki tu kurejesha matofali na saruji, tunataka kujenga nchi mpya. Waziri mkuu alisema hiyo itahitaji fedha za Kiukraine, usaidizi wa kimataifa na pesa za Urusi. Wanahakika kwamba mchokozi lazima alipe uharibifu ambao amesababisha. Inapaswa kuwa wazi kwa gharama ya mali iliyohifadhiwa ya Kirusi iliyochukuliwa na kuhamishiwa Ukraine, alisema. Anayekushinda kwa tonge, mshinde kwa kutoweza tonge. Kazi iendelee, hakuna cha bure under the sun. Mwisho. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu na wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Подальше чуть-чуть, да?